Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Lakini hapo pote tulivyojenga haya mabanda tulipewa malalamiko kwamba tunaziba njia, maduka ya watu hayaonekaniki. Tulikuwa tumejielimisha wafanyabiashara hapa Masika kuacha njia ili watu wapate njia ya kufanyaje, ya kupita. Tumekaa, ilikuwa kama mwezi wa 9 hivi tulitoa hilo lalamiko la kuziba njia. Tukamwambia kiongozi wetu, kwa hapa Masika tuna viongozi. Tumepewa habari kwamba sisi tuame tunaziba njia. Kiongozi akatoka hapa akaenda manispaa, akauliza kusema sisi hatuna taarifa kwamba nyie muame, endeleeni na kazi. Kaendelea na kazi. Juzi hapa tukalitoa karatasi ya kubomoa mabanda na hatujui nani ambaye aliobandika lile karatasi. Tukaenda kwa kiongozi wetu ambaye anatusimamia hapa Masika, tukamuuliza, akasema mimi sijaletewa taarifa yoyote, ila hilo karatasi nimeliona. Mimi mwenyewe jana nimemfuata kiongozi wangu hapa Masika, anaitwa Godi. Nikamuuliza, Godi, una taarifa yoyote sisi kubomolewa mabanda? Akasema mimi taarifa hiyo sina, ila tangazo ameweka mkurugenzi. Sasa sijajua mkurugenzi gani wa manispaa kaeka hapo hilo karatasi.
Taarifa tulipewa kwa habari sisi kuhama mahali hapa, lakini eneo waliotupatia lilikuwa sio eneo rasmi la kufanya hiyo biashara, kwa sababu wametupatia eneo ambalo liko pale fire, kwa ile eneo limewekwa kwa vilinda kwa ajili ya kufanyia biashara machinga hawa mama kwa ajili ya kuuza matunda. Kwa tulichokifanya sisi tukaona kwamba hili eneo sio salama kwa upande wetu, ingawa tumepokea barua kwa habari ya kutoka hapa. Tulichokifanya tukapeleka sisi maoni yetu kwamba cha kufanya kama serikali mnaomba mtusaidie kwa habari ya kutoa hawa mama wanauza pale fire hapa kuna sehemu ambayo mama anauza matunda. Mtuondolee hawa mama ili warudi kwenye nini? Kwenye hivi vilinda ili sisi tuendelee kubaki hapa kwa hawa mama.
Wafanya biashara wadogo wadogo wanatakiwa waangalie. Kuna wakati mwingine unatakiwa utii sheria. Bana, umeambiwa kitu fulani, kaeni kama viongozi mkatatue ndani ya ule muda mliandika ile barua. Sasa hamjaenda kukaa mkatatua ile jambo mpaka muda unapita. Umeona kidogo kunakuwa kuna shida katika viongozi wale wafanya biashara na wafanyabiashara wao hawajakaa wakajua lini litakuja kuwa tatizo, kwa sababu tatizo kama ile linatokea sehemu yoyote. Umeona? Lakini ukiangalia mazingira hata yenyewe Morogoro sasa hivi wanasema nataka iwe jiji. Umeona? Sasa ukiingiza siasa, sijui ya budi, sijui diwani, sijui nini, hata kwa sisi wafanyabiashara tukae tupambanue.
Tu kwamba busara ifanyike kwa serikali kwamba wale watu waondoke, kwa sababu tumepata taarifa hiyo, na sawa, ingawaje kama nimesikia wamefanya kosa la nani, waliweka si mbao barabarani, lakini kwa sababu kuto kujua tu, kwa sababu kama ingekuwa mimi kiongozi wao nisingeweza kuambia hivyo, kwa sababu elimu nimeipata vizuri katika jeshi la polisi kwamba yani hakuna kitu kigumu kibaya sana katika jeshi la polisi. Ukitaka kuiuzi jeshi la polisi ni kuchukulia hatua kali kama kufunga barabara.